Sasa hiyo ndio kufungia kina mama wajawazito wanakufa na mimba.
Sawa.
Wanakufa na mimba, anasema operation. Mama kafa na mtoto kafa.
Kafa.
Ehe. Kwenye sehemu za siri kinafungwa kamba. Kuna kamba za nini? Kuna majani fulani malugoi. Si malugoi unafahamu? Yanakaa kwenye mazizi ya ng'ombe. Yanatambana kwa magumu, ukikua hivi unaweza kaanguka eh.
Okay.
Sasa nafungwa saizi labda fundo sita namna hii, kima hiki. Ndio pepo anakuja kutumwa na kaa kwenye uzazi wa mwanamke ambaye ana mimba. Anafunga ukubwa huu. Sasa mtoto anapokuwa anaiva ndani anageuka ili atoke, anakuta mlango hautanuki hapo. Lazima afanye nini? Operation. Kwa hiyo operation pale kwa pepo kwa damu. Ndio maana sasa kwenye operation, afanye operation. Ukisema kuna operation, kuna kamba imefungwa kwenye uzazi pale. Umenielewa?
Okay.
Kwenye mfumo naposema na tuseme lugha tu ambazo za kistaarabu. Unaona kwenye uzazi, kwenye mfumo wa kizazi. Mfumo wa kizazi una mwanzo kwenye kuta za kizazi tuseme hivi. Juu nje kuna fungwa kamba na ndani kuna kamba ndogo imekana kama paka kama mwisho kabisa kwenye mfumo wa kizazi kuna fungwa ndani. Kwa hiyo mtoto akitaka kugeuka hageuki. Yaani ndio kumloga sasa mtoto sasa huko kwa logo pepo na kuwepo pale, anaweza kwenda pale, linakaa pale. Kwa hiyo siku anafanya operation, mfano wanajua kabisa mtu huyo siku zimepitiliza, siku zimepitiliza, siku zimepitiliza, siku zimepitiliza kuzaa na kuzaa. Sasa mwishoni anakuwa hoi, uchungu unapanda, unapanda, unasikia analeta ambulance. Turudi. Sasa unapata ambulance, wale wachawi wanajua tayari wanatuma jina kwa liko pale na wao wanakuwa nyuma yao. Kwa Mungu wa roho. Wakifika pale sasa, wanafika pale wakitaka kumchukua sasa. Wakifika pale wasa wanampeleka theater. Pale theater analaza mbwa aliyokufa.
Okay.
Yule mtu anamweka pembeni ya mlango kama hivi hapo. Baada ya siku anamleta, amekufa jamani, wanalia yeye. Kumbe mtu yupo. Au wanamuua kweli kabisa. Wanachukua vile vitu mtoto na mama, inakuwa ni biashara, yani kwenye biashara za maduka. Unaweza kwenda maduka mengine, ngoja nikukumbushe, unaweza kuona dalili kama hizi. Yeye tulitengenezwa dawa ya nini? Ya mvuto, dawa ya mvuto. Ya dawa ya bebesha mvuto. Inatengenezwa na miti fulani, unakuta mti, kuna mti, unakuta mti kubwa limekauka, alafu kuna mti umetea juu ya mti hivi. Unajua kuna hicho?
Unaona?
Sasa ile kuanguliwa, yani uchawi ni kitu kibaya sana. Mimi nimeshiriki sana vitu hivi. Yesu amenitoa kule ni mwalimu. Basi baada ya kufunga hivyo sasa ndio tunaingiza dawa za wafanya biashara, wanaingiza dawa za wafanya biashara. Na tulikuwa nazo na si dawa hizo, mifupa ile ambayo anauia watu kwa kila mmoja wazito, sisi tunakwenda tunanunua kwa wachawi au tunanunua kwa wachawi. Wachawi wakubwa tulikuwa tuwachapi. Mchawi mkubwa anahonga hela. Hongo ameanzia uchawini. Yaani mchawi mkubwa akiona tumekuja, sasa anajua tuna nguvu fulani, anakuja usiku anahonga hela. Sasa wana kijiji wanajua kabisa yule lazima achapwe. Alafu nashangaa kama mchapi anapita pale achape, asema huyu yuko salama. Alihonga usiku. Ndicho sasa mchawi yupo aenda kuoga, anaenda kwanza kwenye mizimu yako. Kwenye hii roho ya asili ya ukoo kutoka, anaomba pale. Anaomba kutoa sadaka. Leo mzee anasema tuko simu. Yule jini, mapepo sasa majini yenye lugha za Kiswahili yanaenda kupigana pale, linaingia. Umenielewa?
Okay.
Kwa anapoenda kulaza pale wanalaza kitu kingine, yeye anakuwa yuko pembeni, nafsi imeshachukua tayari, nafsi iko pembeni. Wanaanza kitu kingine, anakuwa anaona kama kimeweza kipande cha mti pale kwa sura yake, lakini limefungwa, hawezi ongea. Kwa manesi wanaangalia yule mtu aliyoletwa, wanamshuhudia kuchana, damu imetoka, anaongeza damu toka. Ile damu anaongeza toka, sio anaongeza, yule anakuwa ametega pepo na kunywa damu. Unajua kusikia mtu anaongeza mpaka chupa 10. Alafu anakufa. Kwa hiyo ndugu anaanza kuchukua damu sasa, wananyosha tena pepo kupitia mwili wa ule kipande cha mbwa. Mtu yuko pale. Kwa hiyo anakuja wachawi wanamchukua hivi kabisa, amekufa, amekufa, amekufa. Wanamchukua kabisa, wanamchukua hivi hivi, alafu wanampeleka nyumbani kwake. Nyumbani kwake alipotoka mmekufa. Wanamweka nyuma mlango. Mlango unapofunguliwa, nyuma pale wanamweka nyuma mlango pale, anasema pale. Sasa wachawi ambao ni wenzao wanakuwa wanaona kilichofanyika. Ile wengi wanalia hawajui. Unaona kuta wachawi wanashaka wanacheza bao, tunajua kilichofanyika ni kitu gani. Ugali unapika unakula, wanapenda kusema hey, wanataka kuzima mazishi. Unajua madhehebu yetu yametofautiana. Kuna wengine wanaswali, watumishi wa Mungu wanaswali, wanapokwenda kuzika mazishi wanaendaga wanaume tu. Wanawake wanabaki, ndipo wanapomchukua wanaambia twende. Kwa mfano Wakristo wengi wanaenda kwenye makaburi kuzika. Wanapoondoka wanabaki walionga wanabaki pale nyumbani. Wachawi wanakuja kumchukua nyuma ya mlango twende, anambeba mzima hivi hivi. Anakwenda kwa mchawi mmoja mkubwa kule cha kwanza kule anamweka pale. Wanafunga ulimi hivyo hivyo. Wakikaa kule ndipo wanachofanya cha kwanza wanakata ulimi, wanakata ulimi. Alafu ulimi akishakata anakula yule mchawi.
Wanakuwa ulimi. Ndio maana sasa unasikia unaweza kusema usiku kama nyau. Kama nyau. Sauti za watu lakini mlio wa nyau. Ni watu wale ni kwa misukule. Msukule ndio unaanzia pale. Kuna msukule ukata ulimi na msukule ukata ulimi. Umenielewa? Ndio inaanzia nini kwenye mizimu. Uchawi ni mizimu. Na uganga ni mizimu. Na ziko tu mizimu.